Shoga yangu nikuambie tu ukweli, kwenye haya maisha ukizubaazubaa utakufa na umaskini wako. Yaani mipango ni mingi. Ukiwa mjanja mjanja hapa mjini, mbona unaishi vizuri tu. Kuwa mjanja na wewe, acha kuzubaa.
Na wewe Fei, kwa hiyo unaona mimi sio mjanja?
Una ujanja gani wewe? Mabuzi wanakuja unashindwa hata kuchuna, ha? Una kazi ya kutiatia tu huruma. Unadhani wale watakuhurumia? Watapiga na wataondoka na utabaki hivyo hivyo na ujinga wako, shoga yangu. Sisi maokoto tunayachukua kama kawaida. Ha, aliyekuambia kuna show za bure ni nani? Wewe unazubaa ndugu yangu, nikikwambia unazubaa unazubaa kweli. Kuwa mjanja.
Na wewe shoga yangu, hebu acha kunichamba. Wewe unajua wazi kabisa hizi shughuli umenifundisha wewe. Mjini hapa mimi nimekuja juzi tu. Bado nina ule uchachu uchachu wa kijijini. Sasa usinichambe, nielekeze tu na mimi nitakuwa gwiji tu kama wewe mbona. Tuelekezane taratibu. Na mimi nitakuja kuwa fundi, wewe utashangaa maokoto hadi na kupita wewe. Oho.
Sasa ngoja nikupange. Leo akija mteja, hakikisha unachukua chako kwanza kabla ya show, ili mwisho wa siku sio mnamaliza show afu jitu linaanza kukuambia oh, leo sina, nitakutoa siku nyingine. Pokea chako kabisa, pokea chako mapema, jiwekee kwenye mifuko yako, alafu piga show pale. Ukimaliza unakuwa una maokoto yako, na hiyo ndio iwe system ya kila siku. Huwezi kuja bure hapa. Ah, unategemea mimi ndo nikulishe tu kila siku shogangu? Mbona nitashindwa? Hakikisha leo hufeli.
Basi hamna shida, mi nitafanya hivyo. Cha msingi umeshanipa hiyo mbinu, nitahakikisha nachukua changu mapema, alafu ndo napiga show.
Sasa ngoja nikupange ishu nyingine ya maana kabisa. Kwa mfano ukiwa na pimbi alafu baada ya show, si wanaume mara nyingi wakishamwaga wengi wao huwa wanapata usingizi. Kwa hiyo ukishaona amelala tu pale, wewe unaweza ukaangalia kipi upite nacho, uangalie kama kuna simu, kuna wallet, kuna nini, pita navyo, ikiwezekana hata nguo hizo beba, ondoka nazo. Hivyo ndio tunavyoishi mjini, usione tunapendeza, tuna shine, tunaishi kiujanja ujanja kama hivyo. Akishasinzia tu wewe pita na vitu vya kutosha, yeye akijiamkia hapo atajua mwenyewe mbele kwa mbele.
Ndugu yangu, sasa huo si utakuwa ni wizi? Tumchukulie hadi nguo tena jamani. Makubwa. Nisije nikauawa huku ndugu yangu. Mbona huko kama tunavuka mipaka?
Kuvuka mpaka wapi shoga yangu? Hebu acha ushamba bwana, nishakwambia mambo ya kijijini waachani nayo. Ukishaamua kuingia kwenye hii kazi inabidi uingie kwa roho moja, roho ngumu. Vyovyote vile tunafanya ili mradi tuweze kuishi mjini hapa. Wewe acha kusema mambo ya roho mbaya. Roho mbaya ndugu yako huyo, kaka yako huyo. Pita navyo. Mbona wao wakiamua kutufanyia roho mbaya wanatufanyia? Mtu anapiga show mwisho wa siku hatoi hata shilingi 10. Wangekuwa wanatuthamini sisi wangefanya hivyo? Ndio maana na sisi tukipata chansi tunawakomesha. Wao mambo ya kusema oh, roho mbaya sijui wizi sijui nini, hayo mambo sisi hatujui. Tunapiga kazi kivyovyote vile, maisha yanaendelea.
Basi sawa na wewe, nimekuelewa. Umejipanga. Hutaki kabisa kufeli katika hili.
Nakubalije kufeli kwa mfano? Yaani ukishaona mwalimu wako kalegea legea, ujue hata mwanafunzi hawezi akafanya vizuri. Wao mwalimu lazima niwe strong ili mwanafunzi wangu na yeye aweze kufanya vizuri.
Okay, hamna shida. Nitakupa mrejesho kesho baada ya show ya usiku wa leo. Nadhani sitakuangusha kwa kweli, kwa jinsi ambavyo umenielezea na hutaki kabisa kwamba nifanye kosa. Na kuahidi kesho nitakuletea majibu mazuri hapa asubuhi. Tukutane hapa hapa, nitakupa majibu mazuri ya show ya jioni.